Sawa, nimekuelewa. Lakini si tunaenda wote?
Jitahidi usizikimbie changamoto. Hii ni changamoto kwako na unatakiwa ukabiliane nayo na sio kuikimbia. Umenielewa? Somoe, unajua nimekaa kimya kwa vitu vingi, ila naona mwisho wa siku nitakuwa nakuonea huruma kwa vitu ambavyo sina uhakika navyo. Leo naomba uniambie ukweli. Kwa nini Mzee Senjele alikuwa anakukimbiza?
Kiukweli nashindwa, maana ni mambo ya ajabu, naona hata aibu kuelezea.
Ni mambo gani? Ni mshirikina? Anakutaka?
Ila kwa sasa nazidi kukosa amani. Shaba, nisaidie dada yako. Nyumbani nimepataka mwenyewe, lakini nazidi kupaona pachungu.
Senjele, unajua jana umenishangaza sana. Kwa nini umemwangalia Somoe vile? Na leo nimekuita hapa, nataka nipate majibu kutoka kwako.
Mama Somoe, unajua ni muda mrefu sana mimi sijaonana na Somoe. Kwa hiyo jana ilikuwa tu kama lazima nipigwe na butwaa, kwa sababu akili yangu ilikuwa inanituma Somoe yuko mjini. Sikutegemea kumkuta pale. Nilipokuta nikashangaa. Basi ni hivyo tu.
Na kuna kipindi pia Shaba aliniambia kuwa wewe umewatelekeza kabisa na wala hujaonana nao tena.
Ewa, hilo liko sawa, lakini aliko sawa kwenye mimi kuwatelekeza watoto. Na hicho ndo kipindi ambacho mimi nilichokawa napambania shamba lile kule, napambana na kilimo. Nilikwambia kuna shamba nimenunua kwa Zee King'ombe kwa pembeni hapa, ndio ikawa mimi kwenda asubuhi kurudi jioni, kwenda asubuhi kurudi jioni. Lakini kwenye swala la kuwatelekeza watoto sio kweli. Mimi siwezi kuwatelekeza watoto. Watoto wako wewe ndio watoto wangu mimi. Ni ubize tu ule ndio uliokasababisha hilo, wala sio kitu kingine. Inakuumiza hilo kipenzi?
Na juzi tu Shaba alinipigia simu ya kuwa wewe umemfukuza Somoe mpaka kaanguka na kapoteza fahamu.
Mama Somoe, kipenzi, nakuita hivi nikiwa na maana kubwa. Unajua maneno ya kuambiwa ndio yanayokaweza kufanya mapenzi yetu yakawa matatani. Si ajabu Shaba akakwambia mimi nimefanya maombi na watu wamefufuka. Si ajabu Shaba huyu huyu akaja akakwambia mimi nimekemea mapepo yameondoka hapa kijijini yamekwenda Dar es Salaam. Lakini si ajabu akaja akakwambia mimi nimepaa nimekwenda mawinguni. Hawa watoto mimi hawanipendi na hawajanikubali kama mimi kuwa baba yao, hawajanikubali.
Senjele, unajua haya yote yanaweza akawa sio ya kweli, maana hata mimi mwenyewe pia nilijibizana naye sana, kwa sababu yote haya ni mimi wewe nakuamini. Lakini sasa mi kinachonishangaza sasa, Shaba hana tabia ya kuzusha maneno.
Naomba nikushauri kitu. Unahitaji kupata majibu ya maswali yote yanayokazunguka katika kichwa chako. Andaa kikao, lakini hakikisha katika hicho kikao Shaba awepo, Somoe awepo, niwepo mimi na uwepo wewe, tena iwe kesho jioni. Mimi hivi vitu vinaniumiza. Mimi ni baba yao, kwa nini wanizushie? Mimi sipendi kuishi kwenye maisha ya kuzusha zusha kama hivi. Mimi sijapenda hivi.